Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu, kwani nyota haziwezi kamari kuighilibu. Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Faidika na Mawaidha. Leo katika Maisha ya Muislamu nitakwambia jambo moja. Kumekuwepo na kasumba kwa baadhi ya waoaji na waolewaji kusema kwamba namtafuta binti ama mume mwenye kusali, na kuuliza wewe unayemtafuta mwenye tabia nzuri na mwenye kusali, je, wewe una tabia nzuri? Je, wewe unaswali? Ewe binti unayemtafuta mwanamume ama mume mwenye kuswali na mwenye tabia nzuri, je, wewe una tabia nzuri au je, wewe unaswali? Atayibatu litayibina, watu wazuri wanatakiwa wawe na watu wazuri wenzao. Sawa, kama mwanaume ana tabia nzuri, mtafute mwanamke mwenye tabia nzuri. Ukiwa na tabia mbaya, usimtafute mwenye tabia nzuri, kwa sababu ni asilimia kubwa anaweza kuharibika ama unaweza kumharibu. Na wazazi pia vile vile tuzingatie mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujilini mtu mmeridhia dini yake na tabia yake muozesheni. Hakuna ukabila, hakuna utajiri, hakuna chochote, bali tazama dini na tabia. Kadhalika wanamume wenye tabia nzuri wawatafute wanawake wenye tabia nzuri. Ukiwa una tabia mbaya, usimtafute binti wa watu mwenye tabia nzuri ukamharibu. Kwa hivyo maisha ya Muislamu tunatakiwa tuzingatie na tuwe wachaguzi, tusije tukaharibu katika watu ama watu ambao waliolelewa katika maadili mazuri. Endelea kutufuatilia katika vipindi vingine kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Wassalamu alaikum.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu, kwani nyota haziwezi kamari kuighilibu. Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidika.